Karibu sana katika Chapa za Leo, tuweze kupitia kurasa za mbele ama zile habari kubwa ambazo zimepewa uzito katika magazeti ya leo Januari 11 mwaka 2021. Tukianza na gazeti la Majira. Katika gazeti la Majira habari kubwa ikiwa inasomeka wanaofanya ngono kwenye makaburi kudhibitiwa, ni pamoja na watumiaji wa dawa za kulevya, vibaka, wananchi wajitolea kufyeka maficho yao yote, wataka sheria kulinda hadhi ya waliopumzishwa maeneo hayo. Zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na hapa habari picha ikionyesha baadhi ya wakazi wa kata ya Sinza manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam wakifanya usafi kwenye makaburi ya Sinza Makaburini, maarufu kama Sinza Makaburini, hatua inayolenga kutokomeza vitendo viovu ambavyo vimekuwa vikifanywa na baadhi ya watu ikiwemo vya uasherati, unyang'anyi na utumiaji wa dawa za kulevya. Usafi huo ulifanyika siku ya jana.
Habari nyingine katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira ikiwa inasema vifungashio vya plastiki vyapewa miezi 3.
Kilimo biashara kumaliza tatizo la ajira nchini, zaidi katika ukurasa wa 4.
Na katika ukurasa wa 19 Rais Trump kutohudhuria sherehe za kuapishwa Biden.
Naam, hizo ndio habari kubwa katika gazeti la Majira. Tuangalie sasa gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ikiwa ni bei mafuta ya kula moto. Bei mafuta ya kula ni moto ndio habari kubwa katika gazeti la Mwananchi, lakini eleza zaidi yazidi kupaa huku yenyewe yakianza kuadimika. Serikali yasema ni suala la muda kwa kuwa meli zimeanza kuingiza bidhaa hiyo.
Na hapa ikionyesha bei ya shilingi 5,500 ikiwa ni bei ya lita moja ya mafuta ya alizeti katika baadhi ya maeneo kufikia jana mchana. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ikisema kasi teknolojia ya simu janja inavyoliza wengi.
Vifo vya Profesa Kanywanyi, bosi A to Z vyatikisa, zaidi katika ukurasa wa 5.
Na katika ukurasa wa 8 mke mume wanavyozikabili pamoja changamoto za kazi ya daladala katika ukurasa wa 8.
Katika ukurasa wa 6 mjamzito afariki kwa kupigwa radi.
Na habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ikisema shamba la maua lasimamisha wafanyakazi 900 katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili siku ya leo.
Kabudi ataja sababu za ziara ya rais wa Msumbiji. Ndizo habari kubwa katika gazeti la Mwananchi. Na hapo habari picha inaonyesha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kiislamu ya wavulana ya Al Farouk wakiwasili shuleni hapo eneo la Tabata Muslim, Dar es Salaam jana baada ya kumaliza likizo, wakiwa tayari kwa ajili ya kuanza muhula mpya wa masomo unaoanza nchini leo kwa shule za msingi na sekondari. Leo tarehe 11 ni siku ambayo shule za msingi za umma na sekondari zinafunguliwa na zinaanza muhula mpya wa masomo.
Baada ya likizo sasa hii ya muda mrefu kumaliza mwaka wa masomo mwaka jana mwishoni kwa wengine na kwa wengine pia kuendelea na masomo yao.
Naam, likizo ya mwisho wa mwaka hiyo. Kwa hiyo habari kubwa hapa katika gazeti la Mwananchi ni bei mafuta ya kula moto, na ni bidhaa ambayo Hilda inamgusa kila mmoja kwa sababu mafuta ya kula, yani chakula kinabidi kiwe na mafuta,
kinapikwa na mafuta, iwe ni kwa kiwango chochote kidogo, kikubwa.
Uwezi ukapika chakula bila mafuta. Sijui, lakini vipo vipo ambavyo vinapikika bila mafuta.
vyakula vingi Vipo ile michemsho hata baadhi ya michemsho nayo kuna mafuta kidogo unaweza ukaweka.
kubwa, ile unatilia Sasa hapa lita imefika mpaka 5,500, sio mchezo.
Hiyo ni mpaka kufikia jana mchana. Kutoka gazeti la Mwananchi tuangalie sasa gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa inasema ziara za mawaziri zilivyoibua madudu. Ziara za mawaziri zilivyoibua madudu, ikieleza hivyo kama habari kubwa katika gazeti la Nipashe.
Na zaidi utaipata katika ukurasa wa pili, lakini habari nyingine ikiwa inasomeka Mwinyi kuongoza Wazanzibari mapinduzi. Hii ni sherehe za mapinduzi kesho
tarehe 12
ambapo miaka zaidi ya nusu karne sasa ya mapinduzi Ya Zanzibar, mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalitokea mwaka 1964. Kwa sasa hivi nchi bara na visiwani uko mguu sawa kusubiri sherehe.
Miaka 57 sasa itakuwa.
Miaka 57, takriban miaka 57 hivi tangu mapinduzi ya Zanzibar.
Katika kurasa wa tatu gazeti la Nipashe ikisema TMA yatahadharisha mvua kubwa yenye upepo, ikieleza hivyo kwa undani gazeti la Nipashe ukurasa wa 3.
Habari nyingine ikiwa nasomeka CPB yaanza kurejesha mkopo wa bilioni 3.6 za NSSF, zaidi katika ukurasa wa 3.
Na mwalimu adaiwa kumbaka mwanafunzi ofisini katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Nipashe tukiona habari picha ikionyesha hapa baadhi ya wafanyabiashara katika ndogo ndogo ambao wapo katika eneo la Mwenge, waliohamishwa eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wa barabara, hivi sasa ikionekana wamerejea na kujenga vibanda vyao. Nafahamu eneo la Mwenge le ujenzi unaendelea wa barabara, kwa hivyo vile vibanda vidogo vidogo na wafanyabiashara wale walihamishwa kwa muda. Sasa tunaona wakiwa wamerejea na kufanya biashara zao.
Ndio gazeti la Nipashe hilo. Baada ya gazeti la Nipashe tuangalie gazeti lingine tuweze kuangazia zile habari nyingine, lakini tutapitia baadaye pia chapa nyingine, tukiwa kwa sasa tumepitia Nipashe, Mwananchi pamoja na gazeti la Majira. Wakati mwingine utapata pia fursa ya kupitia chapa nyingine. Tunahitimisha hivyo lakini.